Yaani ifikie mahali wewe Bwana Amadi sasa unatandika shuka, unasonga ugali, unasafisha watoto. Si jambo la aibu, lakini maana yake ni kwamba sasa yule mkeo ndio akitoka kazini anakuambia niekee maji ya kuoga, yeye sasa ndio anayekuwa ile nafasi, na inakuwa ni jambo la kawaida. Kwa hivyo ilikuwa ni zaidi ya masala ya maingiliano ya kindoa, kwa maana ya uhusiano wa ndoa, kwa maana ya tendo lile la jimai. Lakini katika lile tendo mwanamke awe huru sasa, hata kama hajaolewa, ana haja ya mahusiano ya kijinsia pasiwepo na mipaka. Asili ya sexual liberation ilikuwa ni hivi: ni kuwa huru kufanya kitendo cha ngono baada ya kufanya kitendo kile bila kuwa na masikitiko yoyote. Yale masikitiko yanaashiria kutokuwa na uhuru. Kule kujuta kulikuwa kunatokana na mila na desturi au dini. Yaani wanasema hivi, unapofanya tendo la ngono kinyume na sheria, ukizini kisha ukajuta, bado hujawa huru, kwa sababu yale ni mahitajio yanapaswa yatekelezwe pale yanapokuwa ile haja yake ipo. Sasa tunatakiwa tuwe huru kutokana na mila na desturi zinazomfanya mtu ajute, kwa sababu mila na desturi ni sheria ambazo hazijaandikwa, ni sheria za kijamii, hazijaandikwa tu, lakini zilikuwa na adhabu yake, kwamba kuna namna ya mpare kuoa. Akifata taratibu za kipare za Kichaga akaoa, anakuwa amefuata sheria, hata kama sheria ile haijaandikwa. Lakini anapokiuka zile taratibu, hakupeleka posa, hakushirikisha wazee, akamchukua mtoto wa jirani, akafanya atakalolifanya, akishalifanya jamii inamwadhibu, kwa sababu haikubali yeye kukiuka ule utaratibu. Kwa hivyo utaratibu ule ni wa kisheria, japokuwa haujaandikwa. Wakasema huu sasa ni utumwa, na anapofanya kwa nini aadhibiwe? Sasa sexual liberation ni uhuru kutokana na mila na desturi na dini zinazomfanya mtu anapofanya tendo la jimai awe ataadhibiwa au awe ataiadhibu nafsi yake kwa kujuta. Haifai iwe hivyo. Sasa aliyekomboka kijinsia ni yule anayeweza kufanya na asijute, kwa sababu yuko huru.